Kenge mkalia dole wewe. Mzee Mdoe, hebu acha ujinga. Acha ujinga Mzee Mdoe. Sisi watu wazima tulikuwa tunakusubiri wewe hapa uilete hiyo kafara ambayo umesema utaileta. Yuko wapi Kitundu? Mbona unaimba wimbo ambao haueleweki? Tukueleweje sasa? Tuambie, yuko wapi Kitundu uliyesema utamleta? Unasemaje? Ndiyo. Mafuta ya alizeti ukichanganya na ndimu, ukachukua na soda Pepsi ukakoroga pamoja na kitunguu swaumu, ni dawa nzuri sana ya utapia mlo.
Allah! Allah!
Mafuta gani ya alizeti huyu bwana anaongea utumbo kiasi hiki? Mzee Mdoe, wamekufanya nini huko ulikotoka? Mbona unaongea mambo ambayo hayaeleweki? Sisi na akili zetu timamu tunakudadisi kwa hali ya juu kwamba iko wapi kafara ulioahidi kutuletea? Yuko wapi Kitundu?
Unasemaje we Simba Dume? Mnataka mnilishe bamia? Hapana, mimi sishauri mnilishe bamia. Najijua vizuri mi Mzee Mdoe. Ni kila bamia kiuno changu kinakuwa legevu sana. Nakata viuno hovyo.
Allah! Allah! Allah!
Simba Dume mkubwa, unaitafsiri vipi hii hali anayoionyesha ndugu yetu Mzee Mdoe?
Mzee mwenzetu tumemkosa kisaikolojia. Anaonekana amedondokewa na kitu kizito huko alikotoka.
Manyuzi, wamempasua fuvu huyu. Ni wamempasua fuvu, hana akili timamu Mzee Mdoe. Lakini tulimwambia sisi, tuliza kipembe mnato hapa kwanza, hakutaka kutusikiliza. Oh, mimi nataka nikutane na Kitundu, nimkamue nyunga, nilipize kisasi, nimlete hapa tumtoe kafara. Haya, yako wapi? Umekamuliwa nyunga wewe na kichwa chako kidogo hicho kama mbegu ya korosho. Wamekuvuruga akili, unaropoka tu utumbo ambao haupo. Shuaini wewe.
Bibi Kachala mke wangu, umeanza lini kuvuta ugoro? Ina maana kumbe ndio mchezo wako. Unasubiri mimi nimetoka hapa kilingeni, unajivutisha ugoro, si ndio? Ina maana na wewe umejiingiza kwenye kundi la wavuta ugoro. Bibi Kachala mke wangu, unavuta ugoro. Wacha kuvuta ugoro wewe.
Mzee Mdoe unanivuruga. Mzee Mdoe unanivuruga. Huko unakoelekea sasa hivi sitojali kwamba umekuvuruga akili. Nitakurukia vichwa sasa hivi nikuzibue hizo akili. Sitaki ujinga mimi. Huwezi kunambia mimi bibi mzima na akili zangu timamu navuta ugoro. Lakini jamani, mimi naona kama Mzee Mdoe ana maono fulani hivi. Hembu sote kwa pamoja tumuangalie Bi Kachala usoni kwa makini. Tumuangalie vizuri kabisa. Mimi naona kabisa kweli hajakosea. Bibi Kachala huyu ni anavuta ugoro na sura yake hiyo ya mbinuko, mikunjo kunjo usoni kama kwapa la sokwe. Anavuta ugoro huyu bibi. Kweli Bi Kachala anavuta ugoro.
Allah! Allah!
Hivi wewe Bimlole unajitaka ama ujitaki? Nakuuliza, unajitaka ama ujitaki? Unataka nikumalize? Utumbo gani huo unaongea mbele za watu?
Nini? Nini? Mnanitongoza? Bimlole sikutaki, una UTI.
Ui, Mzee Mdoe usinichafue. Huu ni udhalilishaji. Mimi sina UTI, naomba uniache.
Hebu acheni ujinga nyie, kumuongelesha mtu ambaye dishi limeyumba. Yaani hapa ni sawasawa mnapigia mbuzi gitaa. Maana nyie mnachokizungumza yeye hakisikii, anajibu utumbo tu. Acheni kulumbana naye, tupange mipango mingine.
Kumbe hata wewe Simba Dume umeliona hilo? Swadakta kabisa. Hapa hatuna mademu. Pisikali zipo kwenye hekalu la makofi. Hapa kwenye kilinge cha Mzee Bungubungu tuna mitungi ya gesi tu.
Allah! Allah! Allah!
Hili ni bwabwa. Mzee Mdoe wewe ni bwabwa. Jamani, niwaambie tu, hatuwezi kuweka mipango yetu kwa usahihi kama tuna mtu wa design hii. Lazima kwanza tumsaidie huyu mtu arudi kwenye akili yake ya kawaida, halafu ndo tuanze kuweka mipango. Bimlole, lete wimbo wa kumchangamsha akili Mzee Mdoe.
Mdoe, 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 Mdoe,
Kadivanga. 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 Kadivanga.
Tumempoteza mkuu wetu Athumani Makofi, lakini uzembe huu ni wako Shemtoi. Ungekuja hapa na kutuambia mapema kwamba mkuu wetu yupo kwenye matatizo, Sisi tungetafuta namna ya kumsaidia. Limekuja hapa linaanza kusema tu sijui mademu niimbieni wimbo wa kunifurahisha, sijui mimi mnyangindo, mnyangindo ya nyoko. Kumbe mkuu wetu umemwacha kwenye matatizo. Shasha jamani, mimi sina uwezo. Hapana, mimi nilikaja pale kilingeni, nikasema mimi hapa sitoki, nimwache mkuu wangu Ashumani Makofi akamuliwe nyunga, ni bora tufe wote. Lakini nilivyokumbuka tu kwamba kuna Kalunde, kuna Kamnywesho, nikasema chuki nchukie, roho yangu niachie, we chuki nchukie, roho yangu niachie, ni bora niende zangu tu kwa Kalunde au niende zangu baa nikamwagilie moyo kuliko kufa. Huyu dogo mafuta kiasi gani huyu Shemtoi? Yaani kumbe umemuacha mkuu wetu akamuliwe nyunga kwa sababu ya Kamnyweso na Kalunde. Ni bora mngekufa wote kuliko kurudi wewe. Yaani ni bora mngekufa wote, mniachie mimi utawala wa hekalu. Mademu wote hawa ni wamiliki mimi. Hata hivyo hapa utoboi Shemtoi, lazima nikuangamize. Musinishangae, nimewaletea punching begi. Huyu mzimu ataka kunila nyama mie. Sasa leo tutamuonyesha cha mtema kuni, ni mwendo wa kumdhalilisha tu. Siamini macho yangu. Baba Ashumani, kumbe umenusurika. Sisi tulikuwa tunakuimbia mapambio, tukajua labda tayari ndo umeumalisha mwendo, kumbe upo hai. Shasha hapa leo huyo mzimu ni mwendo wa kumdhalilisha. Lakini huyo mzimu ameyakanyaga katika kipindi kibaya nyie, kipindi ambacho mimi Kitundu nimevurugwa, sina akili timamu, mapenzi bado yananitesa moyoni. Kwanza anapataje muda wa kupumzika? Kitundu 3 mstari wa 2 unasema mtu yeyote atakayejichanganya kuingia kwenye hekalu la makofi asipate muda wa kupumzika, aendelee kuimba wimbo wa udhalilishaji, ajidhalilishe mwenyewe mzimu. Lakini mimi sipo vizuri sana katika sekta ya uimbaji. Labda mngenipa adhabu nyingine, hata kubeba mawe mimi nabeba tu. We hapa utaimba tu, hutaki unataka, hata kama ni sauti ya 10. Kwanza unachelewesha muda njimu. Anza kuimba wimbo. Ngoja nikupe ngoma hii moja. Utaimba hivi: mzimu mimi, mimi mzimu Maria mkiuno, kwa shauti ya mtelezo. Usijifanye huna shauti ya uimbaji, hapa utaimba tu. Lakini mimi hizo sio fani zangu hizo mimi. Adhabu nyingine bwana. Mzimu mimi, mimi mzimu Maria mkiuno, mzimu mimi, mimi mzimu Maria mkiuno, mzimu mimi, mimi mzimu Maria mkiuno. Mimi bado sijalizika. Au nyewe wenzangu mmelizika?
Bado hatujaridhika.
Bado.
Mzimu anaimba amekakamaa kama anaimba wimbo wa taifa. Cheza tena, ucheze kwa malingo, dengua kabisa, ucheze kwa malingo, imba huku unacheza mzimu. Huu ni umafia gani natendewa mimi? Kwa nini nimeakanyaga kiasi hiki? Udhalilishaji wenye aina ya umafia ndani yake. Hakuna namna, nitafanyeje? Hapa ni kucheza tu. Mzimu mimi, mimi mzimu Maria mkiuno, mzimu mimi, mimi mzimu Maria mkiuno. Twende Maria mkiuno, eti nini? Maria mkiuno, mzimu Maria mkiuno.
Allah, Allah,